Tulisema 2022 itakuwa ni kwa ajili ya mziki mzuri tu, na tuko na ambao wanafanya mziki mzuri kwenye game ya Bongo Flava. Dream TZ sio jina geni, nikutajia hivyo kwa sababu Hola pia natumaini itakuwa imepita kwenye macho yako na masikio yako, pia umepata nafasi ya kuisikiliza. Ametoa ngoma yake mwishoni mwa mwaka 2021 na alitambulishwa pia kupitia Katemi Empire mwaka huo huo. Tunaye hapa 2022 na tuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Dreams, inakuwaje mzee?
Bana fresh ni aje kama kawa sana.
Kama kawa. Angalia wale kule, wale ndo ambao wanasababisha mziki unaenda duniani na vitu vingine. 2022 imeanza kwema.
Bana wema sana, mshukuru Mwenyezi Mungu mzee.
Imekuwaje kwa upande wako 2020 kuja 2022 kama msanii ambaye ndio unaanza na umetambulishwa ukiwa na ngoma moja?
Kwangu mimi nachukulia kwa ukubwa kwa sababu ni mwaka ambao nimeamua kujipanga kwamba ni mwaka ambao nataka kuonesha kwamba mimi nina kitu gani, kuonesha wale watu ambao wameniamini, watu ambao wananifuatilia, kuonesha kwamba kwa ukubwa tofauti na ile mwaka jana ambapo nilikuwa nimeanza kwa ile ngoma moja.
Okay.
Yeah.
Tumetoa Hola, moja kati ya track ambazo pia nilipata nafasi siku ya kwanza wakati unaitambulisha pia kuitazama, na kila mmoja aliichukulia kwa ukubwa kutokana na kuwa ni msanii ambaye unaanza, lakini ulifanya project kubwa. Nguvu hii kubwa ulipata wapi? Kwa sababu tunaamini wasanii wengi sana wamekuwa wakianza na wamekuwa wakiongea kuhusiana na usimamizi wa baadhi ya kazi zao na vitu vingine.
Mimi nafikiri kwa upande wangu nguvu kubwa naipata kutoka kwa management yangu ya Katemi Empire. Pia na mimi mwenyewe najitahidi kujipush, kujisukuma, lakini nguvu kubwa zaidi naipata kutoka kwenye management yangu ya Katemi Empire.
Okay.
Yeah.
Sawa, before that tuliambiwa ulishafanya kazi ambayo ilikuwa ni kazi na msanii mwenzako ambaye alikuwa tayari yuko kwenye record label. Wengi waliona tu ni kama kazi imetoka, Twisco akawa anaipush na vitu vingine. Hebu zungumzia kuhusiana na hii project, na ulikuwa ni msanii ambaye bado hujatoka rasmi kwenye record label ambayo upo.
Mimi nafikiri mpaka kazi ile inatoka ilikuwa ni blessed kwa sababu mwanangu Twisco ni familia.
Okay.
Nakumbuka siku ile tulikuwa studio, nakumbuka kwamba nilimsindikiza, alikuwa na project zake binafsi. Unajua wasanii tukikutana tukiwa sehemu moja, mzee wangu, mambo yanakuwa mengi, ushaona. Kwa hiyo mwanangu akapendekeza, bwana unaweza ukafanya kitu hapa katika wimbo unataka kufanya saizi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya kwa ukubwa kama alivyotaka, kwa sababu pia mimi nilikuwa sikuwahi kusikia kwenye wimbo wote mwingine tofauti na ule. Mwanangu akanipa baraka zake nikafanya, ikawa fresh tukaua.
Okay.
Yeah, ni nyimbo ambayo kidogo ilinipa mwanga pia, kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi nilianza kusikika kabla ya wimbo wangu official. Yeah.
Kwa nini tulienda moja kwa moja kwenye Hola labda na sio kazi zingine? Na mimi kuna kazi nyingi zipo pia ndani.
Yeah, kazi ziko nyingi, lakini kwamba unajua ukiwa kwenye management kuna misingi kwamba unaweza kuwa kuna ngoma zako binafsi unazipenda, wao kwa kulingana na mahitaji au kulingana na muziki jinsi unavyoenda, wao wakachagua ngoma ambazo wanatakiwa kwa muda huo ziende. Kwa hiyo nilikubaliana nao kwa sababu mimi kuna ngoma zangu nazipenda, wao kuna ngoma zao ambao walikuwa wamechagua kwamba bwana tutaanza na hii na hii na hii, umeona, ikawa ni hivyo.
Okay.
Yeah.
So, wafuatiliaji 3,000 wiki tatu kwenye YouTube channel yako, kupromote kiasi hicho kazi yako kuweza watu kuifikia zaidi, au kuna nini hasa? Kuna changamoto gani kwenye YouTube channel yako na kazi yako pia hii mpya?
No, sio kama si promote, na promote, lakini ukizingatia kwamba wimbo wangu wa kwanza YouTube account channel yangu ilikuwa pia ni mpya, ndio nilikuwa nimeifungua. Umeshaona kwamba sikuwahi kuwa na account YouTube before. Yaani account ni mpya ambayo wimbo wangu umetoka na nikaamua kuweka katika account yangu ambayo ilikuwa haina subscribe hata mmoja pia. Yaani nilikuwa sina subscribe yoyote katika YouTube yangu account. Kwa hiyo ulikuwa ni account mpya na wimbo ni wa kwanza. Kwa hiyo watu wakawa wanaona kama ni mtu mpya pia vile vile. Lakini na promote, lakini nashukuru sio watu ndogo bro, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona kama ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Japokuwa ndo yani ni mwanzo, ni mwanzo.
Sawa.
Yeah.
Kumpata Baby Drama ilikuwa ni wazo lako kwenye video au ni wazo la uongozi, na ilikuwaje rahisi?
Baby Drama mzee ni story kidogo. Baby Drama mimi binafsi nilikuwa sijui kama ni mtu ambaye anakuja kushoot naye, lakini binafsi kwanza nilipenda kumuona location kwa sababu ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye mimi napenda kazi zake. Lakini Baby Drama idea ilitoka kwa director. Mimi nafikiri kwa sababu director ndo alimpanga yule kwamba sikujua ni video vixen gani nakutana naye, lakini mimi nafika location, mimi nilitangulia kufika kabla yake. Nikawa kuna sehemu nimepoa, nimechill, baadaye nakuja kumuona yeye anaingia. Kwa hiyo nikawa surprised pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa excited kiasi gani kufanya kazi na kwa sababu video yote imeonekana watu wawili tu mwanzo mpaka mwisho?
Nijisikia poa kwa sababu Baby Drama ni mtu ambaye Ni Mnyamwezi, yani kwamba namaanisha kwamba alingi ya vimbi na nini, unajua kuzingatia mimi Baby Drama hakuwahi kunijua. Umeona, before hatujafanya kazi mimi na yeye hakuwahi kunijua, lakini nashukuru kwamba kunionyesha mivimbo na yeye kwamba akunionyesha kwamba yeye kashafika hatua sehemu fulani, mimi sijafika bado. Tulifanya kazi fresh, nilisikia furaha sana. Yeah.
Sawa. Hongera pia 2021 imeisha kwa wewe kumaliza na show na niliambiwa ulikuwa Tanga. Mimi nataka kufahamu ilikuwaje simu inaita ya promoter kuhusiana na wewe kwenda kufanya show huku ukiwa na nyimbo moja tu tangu umetoka.
Yeah. Bana, vitu vingine nahisi kama ni vinakuja kwa sababu kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua, unajua. Ngoma moja pia nikabahatika kupata show Tanga. Japokuwa kama nilikuwa ni msanii ambaye naonekana ni mchanga ambaye anakuja upcoming mwenye wimbo mmoja, lakini nilipata bahati hiyo. Kwamba mimi nafikiri watu waliona na kitu kikubwa, yule mtu ambaye ameandaa ile show, nani bwana Albab, aliona kama nina kitu cha kufanya kwa sababu aliona na kitu special. So yani na kitu special kwamba akaamua kuongea na uongozi wangu kwamba ananihitaji na nini, pia nikatokea hivyo.
Mwitikio ulikuwa ule ambao wewe mwenyewe pia ulikuwa unaona kwamba wimbo umefika sasa Tanga kiasi hichi.
Mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini sio kivile kama unavyojua wimbo ulikuwa kama una wiki moja sijui. Umeona? Kwa hiyo mimi mpaka naenda Tanga wimbo wangu ulikuwa umesambaa, lakini sio kihivyo kama naweza kusema kama mwitikio watu wakawa wameshanifahamu kupita yani kwa kiasi hicho. Lakini nashukuru Mungu kwamba watu wa Tanga wana love ya kutosha. Nilifanya kitu kikubwa, umeona kwamba nao pia wamesupport, kwa hiyo kitu imenitia nguvu. Yeah.
Mlipishana wapi na Nandy? Niambiwa pia ulibidi uwepo kwenye show yake. Nini kilitokea?
Bana nahisi ni mipango mzee wangu, siwezi kuzungumza sana. Yeah, ni mipango nahisi.
Okay. Sawa. Mipango hii kuvurugika inaweza kutengeneza pia namna ya wewe na Nandy kufanya kazi kukavurugika pia.
Hamna, masuala ya kazi ni masuala mengine pia, kwa sababu Nandy ni dada yangu, anafanya vizuri, napenda sana nyimbo zake. Ukiangalia hata kwenye simu yangu pia Nandy ni miongoni mwa watu ambao wanawasikiliza sana. Natamani siku moja pia natamani na wish kuja kufanya naye kazi Nandy.
Okay.
Yeah.
Nitajie YouTube tatu za wasanii ambazo wewe ni mzuri sana wa kupita pita huko kuangalia nini ambacho kinaendelea, kwa sababu una YouTube changa na pia tumekuwa tukijifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwa wakubwa ambao wametutangulia.
Yeah, bana, nisiwe mwongo. Huwa naangalia napitia mimi mtu wote akitoa ngoma naangalia.
YouTube tatu ambazo unazitembelea wewe.
Kwa mara. Ni Wizkid, Harmonize. Naweza nitaja nne au ni tatu?
Tatu, hebu taja tatu kwanza afu tutaangalia kama tunaweza tukaongeza 4 na 5.
Mbona kipengele mzee wangu. Ni Wizkid, Harmonize.
Harmonize.
Sasa hapo ndo kipengele kwa sababu kuna watu wangu na wanafuatilia wote, tuongeze mwingine.
Tuongeze mwingine watatu, wanne na watano.
Hapo kuna AliKiba na Diamond Platnumz kwa Bongo hapo.
Okay, watano.
Yeah. Watano Marioo.
Okay.
Yeah, namwangalia sana, namfuatilia sana Marioo.
Sawa. Umemtaja Marioo, kumekuwa pia kuna hii trend ya watu kumtaja kama yeye ndo king wa new generation kwa upande wa generation ambayo yupo. Wewe pia unaweza kuliweka hilo kama ambavyo wengine wamekuwa wakilisema, unaweza kumpa hiyo kwamba ndo king wa new generation, kwa sababu pia hata kwenye list ya watu ambao unawataja, kama unawafuatilia pia ni yeye umemweka
Mimi siwezi kupingana na maamuzi ya mtu. Yes ndo kasema au ni watu au ni yeye nikasema au ni watu ndo wanamzungumzia hivyo.
watu, lakini pia hata yeye.
Kwa upande wangu mimi naona Marioo ni msanii mzuri. Kwa hiyo kama akasema hivyo pia haina shida kwamba kwa upande wake yeye ndo kasema. Kama yeye kasema hivyo kwa siwezi kumpinga, lakini Marioo ni msanii mzuri, ni msanii mzuri ambaye pia nafuatilia kazi zake pia. Kwa hiyo napenda.
Okay.
Yeah.
Ukiwa likizo kama hivi ulijipa break kidogo msimu wa sikukuu huu, huwa unapenda kufanya nini ukiwa nyumbani, ukiwa mtaani?
Bana, mimi kwanza mimi ni mtu wa home studio. Mara nyingi mimi na record. Kama sijaenda kurecord ni nyumbani game, nikiwa home nacheza sana game PS nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wasanii wenzako gani ambao unawasikiliza nyimbo zao zinapita pita sana kwenye masikio yako?
Ni wengi mzee, wengi. Wengi. Nasikia sana muziki Nigeria. Kwa hapa Tanzania namsikiza sana brother wangu Harmonize. Namsikiza AliKiba, Diamond Platnumz, Marioo. Yeah. Na AliKiba pia yupo.
Okay.
Ni ya watu wengi napenda kuwasikia. Nasikiza kazi nyingi na mimi binafsi napendaga kusikiliza kila muziki ambao unakuwa unatoka, ili najifunza nione wenzangu wanafanya nini. Hata kama mtu akiwa ndo kazi yake ya kwanza, nitajitahidi nisikilize kwamba nasikiliza mtu anafanya nini, kwa sababu muziki unajua tulikuwepo sisi sasa hivi ni muziki ambao competition yake ni kubwa. Lazima ujifunze vitu kila siku kila siku ili uwe unaji upgrade.